Story. Jina langu Gerald Lufumbi na tuanze na Malaika wa Simba. Malaika wa Simba, mambo vipi ndugu yangu?
Aise, mambo ni poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
E bana, Malaika wa Simba, nataka nijue kitu kimoja. Ligi yetu iliyoisha msimu huu hapa, vitu gani wewe hujapendezwa navyo kwenye ligi yetu? Changamoto zimekuwa wapi na nini tufanye ili msimu ujao ligi iwe nzuri kwako?
Kwa ligi ambayo imemalizika tarehe 25, mechi ya mwisho na mtu akatangazwa kwa bingwa ambaye ni haikuwa dabi.
Dabi
Haikuwa dabi.
eh.
Ile haikuwa dabi, lakini natambua tu kama mechi ambayo tarehe 25 ndio mechi ya mwisho ambayo Young Africa.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa nini ilikuwa dabi na watu wanasema ile ilikuwa ni dabi ya Kariakoo? Wewe kwa nini unasema ilikuwa dabi?
Ile sio dabi ya Kariakoo. Ile ilikuwa ni mechi kati ya Young Africa na Simba Sports Club.
Ina maana dabi hamna siku hizi, dabi hamna.
Tunaposema dabi, dabi ni maandalizi. Unajua Simba na Yanga ni miongoni mwa hizo ndio klabu bora katika nchi hii. Kwa hiyo ni na hao ndio tunasema ndio wababe. Kwa hiyo mechi yote ya Simba na Yanga lazima pawe na maandalizi ya kutosha.
Sawa.
Sasa ukiangalia ile mechi haliwa ndani Yanga peke yake. Simba hakujiandaa. Na ndio maana hata mimi pia ni malaika sikwenda uwanjani kwa sababu sikuwa na taarifa kwamba mechi ipo.
Okay.
Sasa ukiniambia kwamba ni dabi, hapana, hii si dabi. Najua dabi iliandaliwa tarehe 8 kailishwa, lakini pia dabi kaandaliwa tarehe 15 pia kailishwa. Ya tarehe 25 haikuwa dabi, ilikuwa ni mchezo kati ya Young Africa pamoja na Simba.
Vipi kuhusu upinzani wa uwanjani? Upinzani umeisha kati ya Simba na Yanga au bado upo pale pale?
Ukiangalia kwa namba. Kwa namba sasa hivi kwamba Simba tuna wakati mgumu sana. Tunajaribu kuangalia kwamba Young Africa ametufunga mara 5 mfululizo. Yaani ni kitu ambacho mimi kinaniuma sana katika moyo wangu. Na sikutarajia kama hichi kitu kwamba kitatokea katika msimu huu. Na ndio maana nasema kwamba mechi iliyopita ilikuwa sio dabi kwa sababu najaribu kuangalia Young Africa msimu ulioisha amewafunga baadhi ya timu nyingi goli nyingi nyingi. Lakini mimi kama Simba nilikuwa nawacheka. Nasema zile ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimedhaminiwa na Jibusi ambaye ni GSM.
Matawi.
Yes, tukasema matawi hayo. Lakini nikajaribu kuchunguza kwa matawi, lakini mpaka nafika mechi ya tarehe 25, mechi inachezwa tunafungwa tena mara 5 mfululizo. Nikasema Simba hatuna tofauti na matawi ya Young Africa.